Ile ndoto yako pia nimeiona baada ya kufanya hilo jambo. Ile sehemu inaonekana kama vile sio hapa duniani. Unajua katika dunia tuko na planet 9, ila mojawapo haikuqualify kuitwa planet. Kwa hiyo mimi ambacho hapa ninadhani na ule mwanga ulivyokuwa mkali, nadhani pale ilikuwa ni Mihir, ni sayari ya Mihir, maana hapo kupo karibu na jua na pia kuna reflection ya mwangaza. Kwa hiyo sisi hapa ile ndoto yani ni kama kuna kitu huwa kinamkuta mwanadamu, ile usiseme hata ni wewe, ile ni nafsi yako imechukuliwa imepelekwa pale, alafu mtu mwenye anatumia ile nafsi akaweka wazo kwamba iwe kama ndoto, na hicho ndio huwa kinasumbua watu wengi binadamu hapa duniani, ambacho huwa inachukuliwa nafsi inapelekwa mahali pabaya, unaonyeshwa mapicha picha, unaonyeshwa madude dude ya ajabu kama vile manyoka, unafukuzana na manyoka, unapigana katika ndoto, ila ile huwa ni mawazo na fiction ambayo mtu pepo ameamua kutumia wewe ili akujaribu. Je, unaweza kupambana katika ile ndoto? Na iwapo sisi tukishindwa katika ile ndoto, kuna wakati huwa ndoto zingine zinakuwa kweli, unaweza kushindwa katika ndoto katokea tokawa ni mwisho wako kupoteza maisha katika hii dunia.
Tunaumia mateso mengine kisa Betika.
Arasi, je wewe? Arasi, wewe ndio unahusika mauaji ya Dikshit.
Eti nini Amiri? Acha nikwambie kitu, mimi na ukatili wangu wote, yaani tangu nifanye ukatili wangu wa betting nini nini, yaani nimteke nani Milki, nifanye kitu chochote kile, lakini mimi na ukatili wangu wote na kuhakikishia siwezi fanya kitu cha ujinga kama hicho. Yaani mimi siwezi nikahusika na mauaji ya mtu. Mwanzo mimi siwezi mwaga damu kupitia mikono yangu. Yaani wanilaumu mimi kwamba mimi ndiye niliyehusika na mauaji ya Dikshit. Ila acha nikwambie kitu, mimi sijahusika. Mimi sijui chochote kuhusu mauaji ya Dikshit. Yaani sijui katu katu, yaani sijui. Sijui kama unanielewa. Unajua sana, wewe tumekuwa mshikaji wangu wote. Unajua mimi ni katili kiasi gani, lakini mbona mimi nilishindwa? Jiulize katika akili yako au katika ubongo wako, jiulize kwa nini sikufanikiwa kumuua Milki? Kwa sababu roho yangu mimi ni ya huruma sana. Hata kama nilifanikiwa ama sikufanikiwa, lakini moyoni mwangu waga najuta. Nilijaribu sana ila nilifeli. Jiulize kwa nini nilimtuma Richi akamfungia yule Dikshit Milki kwenye mpapai na sio kwenda kumteketeza kabisa akapotea. Jiulize kwa nini sikumuua, badala yake nikamwambia akamfungie kwenye mpapai, kwa sababu nilitaka Milki ateseke na ajute kukula pesa yangu mimi, yani kukula jasho langu. Angalia sasa vile nafaa.
Yaani navaa nguo chafu chafu kama hivi ni kwa sababu ya Milki. Lakini mimi nilimwambia akafugie kwenye papai, sikumuua. Hata vita vya nini nimekataa kuua. Sasa mimi je, naweza kuhusika na hilo tukio hilo? Sasa ujiulize, naweza kuhusika na tukio kama hilo la kinyama, la kuua, la kumwaga uhai wa mtu?
Ila ndio wewe ulikuwa unataka kumuua Milki na Aradhia.
Ndio natambua nilitaka kumuua Milki pamoja na Lakisharati, ila niligundua kwamba sina roho hiyo ya mauaji. Ndio maana nilishindwa kukamilisha lile jambo. Hata kama unatambua, nilijaribu mara mingi sana. Nilikwambia kuhusu kwenda kumchoma kisu, nadhani unakumbuka hilo nilifanya, lakini mimi nilitambua kuwa sina roho hiyo ya mauaji. Maana kuna muda nilikuwa nakaa najiuliza, namuua Milki na Aradhia nafaidika na nini? Ama mnapata nini? Ndio maana nikatambua sina roho ya mauaji, ndio maana nikaamua niachane nayo.
Sasa ni kama hivyo, ila wewe cha kushukuru Mungu pale umenusurika, kwa sababu wewe hukufa moyo katika ile ndoto, umepambana hadi ukatoka salama. Kwa hiyo mdogo wangu, ile ndoto huwa ni mawazo ambayo pepo huwa anatuwekea sisi ili kutupima imani, kutuchallenge pia, kuangalia, je, huyu ana imani gani katika Mungu? Je, ninaweza kumtega? Na pepo chengine huwa anatafuta yule mtu mwenye imani nyingi sana kwa Mungu, maana akimpata yeye huwa atamtumia sana katika njia zake za kishetani za kishirikina. Na chengine, pepo huwa na mambo matatu ama manne hivi ambayo huwa anamfanyia mwanadamu. Cha kwanza, pepo hana rafiki. Usiwahi sema hata siku moja kwa ati mimi rafiki yangu ni pepo. Hapana, haipo hivyo. Pepo wakati wote hana huruma, yeye hatoi chozi, hata kaa hata siku moja ajute kwa matendo yake mabaya anayoyafanya. Maana hata kwenye kitabu cha Biblia chenyewe kinasema pepo wakati ule wa nyuma, wakati Adam akiumbwa, walivyoambiwa msujudie, wampatie heshima Adam, walikataa. Na alivyofukuzwa pale katika ile mbinguni, mfalme wa mbinguni, ilikuwa kama ingekuwa mtu mzuri angerudi kwa Mungu akamwomba msamaha, ila yeye hakuomba msamaha, na hicho kinaonyesha kuwa yani yeye hajali, hana ile roho ya kujali wala ya kudadisi kutaka kujua ni kitu gani ambacho ni sahihi. Chengine, pepo huwa na kazi tatu ambazo anamfanyia mwanadamu, ambao huwa anakutesa, anakutumikisha, na mwisho wake akiona umeteseka, una cha kufanya, una kwa kwenda, maisha yako ni mabaya, umeanza kuwa fukara, huwa cha mwisho hapo ambacho anamfanyia mwanadamu huwa anamteketezea mbali, ambacho huwa anamaanisha anamuua.
Anamuua?
Ndiyo mdogo wangu, na ndio maana sisi tumewekwa hapa duniani, ila tumeletwa hapa duniani si kwamba tufanye yale matendo mabaya, ila tutende yale matendo mema. Ila usijali kwa sasa, nadhani tuachane hapa. Ile story nitaja kuelekeza baadaye, nikipata muda nitakuelekeza. Sasa ina mahali nataka niwahi.
Sawa kaka Rafia.
Acha mimi nikuache mdogo wangu Milk niondoke. Tutaonana muda utakapofika wa kuadia.
Haya mengine chuki, information twachukiana. Haya mengine tu.
Huyo si Arasi ninayemjua mimi. Arasi ninayempenda mimi ana roho ya huruma. Anasemaga huruma sio malezi.
Kwani wewe ulikuwa unataka niweje? Nimeamua kubadilika, yaani namaanisha nimeamua kuachana na yale masuala yangu. Ndio natambua mimi Arasa nilikuwa mkali sana, nilikuwa nikiwika tu mtu anaitika, ila kwa sasa huwezi amini. Ila natambua unataka kujua, najua wasema hivyo ili utake kujua kifo cha Dikshit nani aliyehusika, ila acha nikuhakikishie tu, najua huwezi kuniamini, ila mimi siye niliyehusika na kifo cha Dikshit.
Yaani sikuhusika kabisa. Natambua huwezi kuniamini maana sina ushahidi, ila sio kwamba kutofika mimi mazishini kwa Dikshit ni kwamba mimi ndiye niliyehusika, la hasha. Ila kama unavyotambua mimi na Dikshit tulikuwa na ugomvi sana. Dikshit alikuwa akifuatilia taarifa zangu, ndio maana hata mazishini kwake sikufika, maana yule dogo tulikuwa tuelewani kabisa. Tulikuwa tukifika tu njiani twakorofishana, twakutukanana, yani kila aina la jambo tulikuwa tufanyiana. Hii siku ikipita tu, yani bila sisi kuonana, yani ni kama wiki, yani kama siku haiendi bila mimi na yeye kupatana. Yani yule dogo alinikoroga sana, ndio maana nilikuwa namchukia hata kupita maelezo, hata naona yani naona yani nawaza yani kabisa alifanya vizuri kufa, bora tu afe. Sasa washtushwa nini vitu vya kijinga tu hivi? Si alikufa alienda. Naona nasema sijui arasa na mpendo wewe nafaa wewe na roho mbaya, roho ngumu. Sasa roho ngumu ndio hiyo. Kama hujui na roho ngumu, roho ngumu ndio hiyo. Kwa sasa tu focus kwenye mambo mengine, lakini ya mazishi ya Dikshit usiniambie kabisa, maana nilitaka kumpiga dada yangu kwa sababu ya kuniuliza sijui kwa nini sikufika, kwa nini mambo ya kuhusika na kifo. Yaani hujaniuliza tena mimi nitakupiga. Mama kwambia tayari sikuhusika na wala sitawahusika na kifo cha mtu yoyote yule. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa.
Hata kama wewe rafiki yangu wa karibu, ila siwezi kuambia jambo la hatari kama hili. Utanisamehe sana Amir, ila hili jambo halitakiwi kutambulika na kila mmoja. Kwa hiyo samahani sana.
Shujaa wangu umenikimbia, information umeniachia, wakati tamani shajikatia. Ona nateseka, maumivu ninayopitia kila kukichwa, information ninapitia, haya yote ninapitia. Huku niliko naumia sana, naumia sana, nateseka wakati naumia sana. Kisha naona yaliyomo, ona yaliyomo humu, yaliyomo duniani, haya yote nayaona sana, nayaona haya yote, haya yote sitasahau sana na sana tena sana. Oh, haya yote ninayaona, ninayopitia sana. Shujaa wangu umenikimbia sana, huku uliko unateseka, unateseka sana tena sana, unaumia sana, ona, unaumia sana, unaumia sana, ya, umia sana, unacheka wakati tunaumia. Wewe unacheka, unacheka sana, wewe utalipa haya yote, utayalipa haya yote, utayalipa haya yote sana, utayalipa sana, ona, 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 utayalipa hayo yote. Wakati mimi ninateseka huku niliko naumia, oh, naumia sana, oh, naumia, naumia sana, oh, naumia, nayopitia naumia, shida zimenielemea, ah, naumia, oh, ninaumia, ah.
Ninaumia, marafiki wamenikataa, hawataki kunipata, nimechukuliwa na watu wabaya, wabaya. Ah, wamenichukua sana information.